Leo nakupitisha katika ukurasa wa Instagram wa Jumaa Aweso. Huyu ni waziri wa maji, ambapo naye ameposti picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuambatanisha na ujumbe mzito kabisa, japo yeye pia ameweka na data hapa ya miradi ambayo imefanyika ndani ya Wizara ya Maji. Ni nzuri hii, sikiliza. Akiwa makamu wa rais alianzisha ajenda ya kumtua mama ndoo kichwani. Baada ya kuwa katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliendelea kuitekeleza ajenda hii kwa vitendo. Ni miaka mitatu pekee madarakani. Haya ni baadhi aliyofanya katika sekta ya maji, na huyu ndiye rais wetu anayepigania nchi yetu ambaye sisi tunampigania. Akammention Samia Suluhu Hassan. Aka hashtag sehemu ya kwanza. Idadi ya miradi iliyotekelezwa inayotekelezwa mwaka 2020-2023. Kukamilika kwa miradi 1633 ya usambazaji maji na kuanza kutoa huduma kwa wananchi waishio katika vijiji 2649 ambako kunafikisha jumla ya vijiji 9737 vyenye huduma ya maji nchini. Kukamilika kwa miradi 213 ya usambazaji maji miji na kuanza kutoa huduma kwa wananchi milioni 6,236,015. Kukamilika kwa miradi 157 na kuanza kutoa huduma kati ya miradi 177 ya vijijini iliyokuwa na changamoto ya kutokamilika kwa muda mrefu. Kukamilika kwa utekelezaji wa miradi 218 kupitia fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 inayohudumia wananchi wapatao milioni 2.09, ambapo miradi 44 imetekelezwa mjini na miradi 174 vijijini. Kuongezeka kwa maabara za ubora wa maji nchini zenye hadhi ya ithibati kutoka maabara moja ya Mwanza iliyokuwepo mwaka 2021 hadi kufikia maabara 7. Maabara hizo ni maabara za ubora wa maji Singida, Shinyanga, Kigoma, Bukoba, Musoma na Dar es Salaam. Kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa maji katika miji 28 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.48 baada ya kusainiwa kwa mikataba ya ujenzi mwezi Juni 2022. Kuanza ujenzi wa bwawa la Kidatu linalogharimu shilingi bilioni 329.46 ili kuhakikisha maji yanapatikana katika kipindi chote cha mwaka katika mto Ruvu ambao ni chanzo kikuu cha maji kwa jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Kukamilika kwa ujenzi wa mabwawa 10 ya ukubwa wa kati ya kuvunia maji ya mvua katika kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji hususan kipindi cha ukame. Kukamilika na kuanza kutoa huduma kwa mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka miji ya Tinde na Shelui wenye uwezo wa kunufaisha wananchi wapatao 86,980. Baada ya Jumaa Aweso kuposti ujumbe huo na kuelezea kwa data kabisa miradi ambayo imetekelezwa na inayoendelea kutekelezwa katika wizara yake, baadhi ya watu pia wame comment hapa, wengine wakipiga makofi kupongeza, na Fairun amesema Mungu amsimamie rais wetu. Benson Mwakatuma amesema hakika ni kiongozi wa mfano kwa mataifa mengi, tuko pamoja naye katika kila hatua. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Waziri Jumaa Aweso, huyu ni waziri wa maji, amezipata mara baada ya kutoa data japo kwa ufupi kumwelezea mazuri ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Jumaa Aweso hakuishia hapo, akaposti tena picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aka hashtag sehemu ya pili. Akiwa makamu wa rais aliendesha ajenda ya kumtua mama ndoo kichwani. Baada ya kuwa katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliendelea kuitekeleza ajenda hii kwa vitendo. Ni miaka mitatu pekee madarakani. Haya ni baadhi aliyofanya katika sekta ya maji, na huyu ndiye rais wetu anayepigania nchi yetu ambaye na sisi tunampigania. Akammention Samia Suluhu Hassan.
Kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa chocheo la maji kwa ajili ya mji wa Kigoma na kuwezesha wananchi wapatao 215,000 kupata huduma ya uhakika ya maji safi na salama. Kukamilika na kuanza kutoa huduma kwa mradi wa maji wa Kyaka Bunazi wilaya ya Misenyi Kagera ambao unawezesha wananchi wapatao 75,000 kupata huduma ya maji safi na salama. Kukamilika na kuanza kutoa huduma kwa mradi wa kusambaza maji safi katika mji wa Olkesumeti wilayani Simanjiro unaonufaisha wananchi wapatao 52,000 pamoja na mifugo. Kuendelea na utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji safi katika maeneo ya Mugango, Kiabakari na Butiama unaogharimu shilingi bilioni 70.87 na utawezesha kuhudumia wananchi wapatao 146,900. Kukamilika kwa utekelezaji mradi wa ujenzi wa mfumo wa kutibu maji katika mji wa Bunda na kuwezesha wananchi wapatao 178,040 kupata huduma ya maji safi na salama. Kukamilika kwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa chanzo cha maji Butimba Mwanza ambao utawezesha wananchi wapatao 400,000 kupata huduma ya maji safi na salama. Kukamilika kwa utekelezaji wa mradi wa maji safi wa Dareda, Singu, Sigino na Bagara mkoani Manyara wenye uwezo wa kutoa huduma ya maji safi kwa wananchi wapatao 150,000. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama imeimarika kwa wananchi wa vijiji kutoka wastani wa asilimia 70.1 mwaka 2020 hadi asilimia 77 mwezi Disemba mwaka 2022, na kwa upande wa maeneo ya mijini kutoka wastani wa asilimia 84 mwaka 2020 hadi wastani wa asilimia 88 mwezi Disemba mwaka 2022. Serikali imeendelea na mpango wa ujenzi wa mabwawa ya kimkakati ikiwemo bwawa la Farkwa Dodoma ambapo dola za Marekani milioni 125.3 zimepatikana kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa ajili ya ujenzi wa bwawa na mtambo wa kusafisha na kutibu maji ambao utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha mita za ujazo 128,000 kwa siku. Lakini aliendelea akaposti tena picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na kuandika sehemu ya tatu na mwisho kwa leo. Serikali inaendelea na ujenzi wa mabwawa ya ukubwa wa kati na madogo katika maeneo mbalimbali nchini, hususan katika maeneo kame, ili kuondokana na adha ya upungufu wa maji kwa wananchi na mifugo wakati wa kiangazi. Hadi mwezi Aprili 2023, ujenzi wa mabwawa 10 ya ukubwa wa kati ya Paranga, Kambi ya Nyasa, Kalema Kuu na Haneti yaliyopo wilaya ya Chemba, Masaka Iringa, Mtamba Mpwapwa, Manda Chamwino, Zebea Maswa, Itamboleo Mbarali na bwawa la Muko Momba umekamilika. Vile vile katika ujenzi wa mabwawa 27 katika maeneo mbalimbali unaendelea. Mwaka 2022 serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imeendelea na uchimbaji wa visima katika maeneo ya mijini na vijijini ili kuboresha huduma ya maji. Katika kipindi hicho visima 1092 vilichimbwa katika maeneo mbalimbali ikilinganishwa na visima 994 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 9.9. Kati ya hivyo visima 243 vilichimbwa na serikali na visima 849 vilichimbwa na sekta binafsi. Kununuliwa na kuanza kutumika kwa seti 25 za mitambo ya kuchimba visima na seti 5 za mitambo ya ujenzi wa mabwawa. Mitambo hiyo inarahisisha uchimbaji wa visima na mabwawa katika maeneo mbalimbali nchini. Kukamilika kwa mradi wa maji Kigoma mjini, kukamilika kwa mradi wa maji Kigamboni, kukamilika kwa mradi wa maji Chalinze, kukamilika kwa mradi wa maji Bomang'ombe na Njia Panda mkoani Kilimanjaro.
Kukwamua uendelevu na utekelezaji wa mradi wa maji Same Mwanga Korogwe na sasa unaendelea kufikia asilimia 90. Hii ni sehemu ya sekta moja tu ya maji na haya ni yale machache tu kazi kubwa iliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa taifa letu. Heshima yake kwetu wa Tanzania ni kubwa sana, ndiyo nembo na kielelezo cha maendeleo yetu na taifa letu. Kila kitakachoendelea nami nitakuwa hapa kukujuza kwa wakati sahihi. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba.